Wakazi wa kisiwa cha Kome wilayani Sengerema mkoani Mwanza wameondokana na changamoto ya usafiri wa majini katika ziwa Victoria kati ya eneo la Nyakalilo na Kome wilayani humo baada ya kivuko cha MV Sabasaba kuanza kutoa huduma katika eneo hilo. Taarifa zaidi na Moses Mathew.
Kivuko cha MV Sabasaba kikiwasili katika mwalo wa Kome wilayani Sengerema mkoani Mwanza tayari kutoa huduma za uchukuzi wa majini katika ziwa Victoria kati ya eneo la Nyakalilo na kisiwa cha Kome. Kivuko hicho kilichokuwa kikitoa huduma za uchukuzi katika maeneo ya Bugorora Ukara na baadaye Kigongo Busisi kikahamishiwa Nyakalilo Kome baada ya kufanyiwa ukarabati mkubwa uliogharimu serikali shilingi milioni 239.
Kivuko cha MV Sabasaba kitapatia wananchi wa mkoa wilaya ya Sengerema uhakika wa usafiri na utaunganisha Nyakalilo na kisiwa cha Kome, hivyo kukuza uchumi wao na kuwezesha kupata huduma mbalimbali kwa haraka na kwa wakati. Wakala unawakumbusha wananchi na viongozi wa wilaya ya Sengerema pamoja na watumiaji wa wote wa kivuko hiki vyote kutupa ushirikiano, ikiwa ni pamoja na kulinda na kutunza vivuko na miundombinu yake.
Eric Shigongo ni mbunge wa jimbo la Buchosa.
Chombo chetu kilikuwa ni nini? Chombo kilikuwa kidogo sana. Niliwaambia nitapambana tupate kivuko kipya, na nikawaambia naweka dhamana ubunge wangu, kama sitaleta kivuko kipya msinipigie kura. Leo moyo wangu una furaha sana.
Kwa sasa uchukuzi kati ya eneo la Nyakalilo Kome unaotolewa na kivuko cha MV Sabasaba chenye uwezo wa kubeba tani 85 ikiwemo abiria 330 na magari 10 pamoja na kivuko cha MV Kome 2 chenye uwezo wa kubeba tani 50 ikiwemo abiria 150.
Siku ya leo naiona ni siku nzuri kwa sababu ni feri nyingine imekuja, japokuwa sio mpya, tunaipokea kwa sababu hii feri iliyokuwepo ni ndogo kulingana na wingi wa magari.
Tumefurahia sana kivuko hiki kilicholetwa kwa sababu tunapata changamoto sana, hasa sisi madereva tunaosafirisha vitu kutoa Sengerema kuingiza kisiwani Kome.
Feri hii iliyokuwepo kipindi cha mvua tunapata shida sana, yaani tunachangamana na mifugo, lakini bado tunaroana sana sana sana. Kwa hiyo imekuwa shida Kome hapa.
Lakini bado kivuko hiki alichokileta hakitoshi. Tulitegemea wananchi wa Kome tupate kivuko ambacho tunaweza tukapita bila kulowana kipindi cha mvua.
Mpango wa serikali kupitia wakala wa huduma za ufundi na umeme TEMESA ni kujenga kivuko kipya chenye uwezo wa kubeba abiria 800 na magari 22 ndani ya muda wa miaka miwili kwa gharama ya shilingi bilioni 8.
Mkandarasi ambaye ameshinda tenda ya uzabuni ni kampuni ya Songoro Marine ambaye tayari ameshalipwa hela ya awali.
Moses Mathew, TBC, Mwanza.